Mtazamaji, unaitazama San Pedro namna ambavyo ilivyo, ikiwa ndio mji ambao Taifa Stars itaanza mchezo wake wa kwanza hapa dhidi ya Morocco na michezo yote ya kundi F katika mji huu wa San Pedro. Kwa kifupi tu, San Pedro ni mji wa sita kwa ukubwa nchini Ivory Coast. Unapatikana katika mkoa wa Basi Sassandra. Huo ni mji wa Ivory Coast. Jina la mji huu lina asili ya lugha ya Kihispaniola ambalo kwa Kiswahili ni sawa na Mtakatifu Petro, na ndio maana unaitwa San Pedro. Unaitazama mazingira yake namna ambavyo yanaonekana hapa, ikiwa ni majira ya mchana kwa saa za huku San Pedro. Sasa hivi ni saa 6 dakika kama 40 hivi. Lakini Petro ni jina la Kihispaniola ambalo ni sawa na Petro au Peter kama ambavyo tunaita sisi watu wa Afrika Mashariki tuseme. Lakini mji huu una bandari ya pili kwa ukubwa nchini Ivory Coast baada ya Abidjan. Yaani mji huu una bandari ya pili kwa ukubwa. Kwa hiyo Abidjan ina bandari kubwa, lakini mji huu una bandari nyingine ambayo pia ni kubwa. Lakini ni bandari ndio iliufanya mji huu kuwa mkubwa namna hii, kama ambavyo tunatazama barabara zao zilivyokuwa nzuri, lakini pia miradi mbalimbali ambayo ipo na inaonekana vizuri zaidi, lakini pia viwanja pia viko vinaonekana vizuri zaidi. Kwa hiyo bandari ndio ilifanya mji huu kuwa mkubwa namna hii. Kabla ya ujenzi wa bandari, San Pedro kilikuwa ni kijiji kidogo tu cha wavuvi. Kwa hiyo bahari ilifanya mji huu uwe wa wavuvi tu mdogo, lakini mara baada ya kujengwa kwa bandari ambayo imefanya iwe bandari ya pili kwa ukubwa ukiacha ile ya Abidjan, ndo mji huu sasa ukawa mji mkubwa wa sita wa hapa Ivory Coast. Tuko hapa kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo itakuwa na michezo miwili na baada ya hapo itaelekea kule Korhogo kwenye mchezo wa tatu wa michuano hii ya AFCON. Dua zenu ni muhimu wa Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa hizo, na sasa ni muda wa kutazama mji huu wa San Pedro, michezo ya AFCON. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili pia ya kuangazia hali ya usalama na mazingira yao, namna ambavyo yanaonekana, maandalizi yao wao kama Ivory Coast walivyojiandaa kwa AFCON ya 2023. Unatazama bendera ya baadhi ya nchi katika mji huu. Kumbuka Tanzania, Zambia, Congo na Morocco ndio nchi ambazo zitakuwa hapa kwa ajili ya michuano hiyo. Unazitazama baadhi ya bendera za nchi tofauti tofauti. Bendera ya Morocco unaitazama hapo katika mitaa fulani hivi ya barabarani, lakini bendera za Ivory Coast na zenyewe ziko zimetamalaki katika mji huu wa San Pedro. Unatazama mazingira yao namna ambavyo yanaonekana katika mji huu, lakini huku tulipo ni mjini kidogo tofauti na timu ambapo ipo. Timu ipo nje kidogo ya mji, lakini pia utaitazama bendera ya Tanzania mbele hapo unaiona na Zambia, kwa zile nchi ambazo zipo katika mji huu wa San Pedro. Unatazama namna ambavyo mazingira hayo yalivyo, hali ya hewa ya huku, jua ni kali na unalitazama namna ambavyo linawaka, hakuna tofauti pia na Dar es Salaam. Bendera ya Morocco inaonekana hapo, bendera ya DRC Congo iko hapa, bendera ya Zambia. Hizo ni nchi ambazo zipo hapa San Pedro kwa ajili ya michezo hiyo ya AFCON, na kesho itakuwa ni mchezo wa Tanzania dhidi ya Morocco. Tutakuletea taarifa pia za maandalizi ya mataifa hayo kwenye michuano hii ya AFCON, ikiwa tayari timu mbalimbali zimeshacheza michezo yao ya kwanza. Tanzania naye anasubiriwa hapo kesho, lakini Congo naye tutamshuhudia pamoja na Zambia, nini ambacho kitakwenda kutokea. Surprise ikiwa ni nyingi sana kwenye baadhi ya mechi na baadhi ya mataifa yakishinda kufanya vizuri, lakini bingwa mtetezi Senegal yeye akiendeleza ubabe jana akifanikiwa kushinda goli 3. Lakini kwa hapa San Pedro tutashuhudia michezo miwili ya Taifa Stars akicheza na Zambia, lakini pia na Morocco, na mchezo mwingine utaenda kupigwa katika mji mwingine. Unatazama namna ambavyo San Pedro ilivyo mida hii ya mchana. Unatazama maandalizi yao walivyojiandaa. Kumbuka hata sisi tutakuwa na maandalizi ya AFCON mwaka 2027. Tutaona namna ambavyo wenzetu wamefanyaje na sisi tufanye kufikia level ambazo wamefanya au tuzidi.
Tofauti kidogo na ya nchi za Afrika Mashariki. Unatazama namna ambavyo jiji liko shwari, hali ya usalama pia ikiwa inaonekana kuwa ni imeimarishwa kutokana na kuwa na wageni wengi sana katika miezi hii, hasa Januari hii mpaka mwezi wa pili, kwa ajili ya michuano hii ya AFCON. Tutaendelea kukujuza kile ambacho kinatokea kwenye michuano hii ya AFCON 2023 tukiwa hapa Ivory Coast kwa sasa. Endelea kutazama Ayoma Media kwa kile ambacho kinaendelea hapa Ivory Coast, ukilitazama jiji lilivyo na hali ya usalama na mazingira yake kwa ujumla.
Wenyewe.
Na kwa mbali kabisa tunautazama uwanja wa Laurent Pokou, uwanja ambao kwa kifupi tu tutapasa kujua mashabiki wangapi wanaingia katika uwanja huu, lakini ni mbali kidogo kutoka kule ambako nilikuwa nikikuelezea kuhusiana na mji wa San Pedro. Leo kwa hapa unautazama kwa ukubwa kidogo na kwa mazingira na mandhari ya nje ya uwanja huu, unatazama namna ambavyo kulivyo na michezo hiyo ya Taifa Stars pamoja na Morocco na Congo watacheza katika uwanja huu wa Stade Laurent Pokou.
Sasa mimi niacheni hapa. Hey, hey, wait. Not me au? Hivi jina la San Pedro umeliona hapo limeandikwa?
Ni mazingira ya nje ya uwanja huu wa Stade de Pokou au Laurent Pokou hapa San Pedro. Na tazama kwa nje mazingira yake namna ambavyo yalivyo na uwanja wenyewe pia unavyoonekana kwa nje kwa majira haya ya mchana.